Kuimba ni kusali mara mbili, hivyo utume wa uimbaji ni muhimu sana katika kanisa. Tunapoelekea KAYETTA Day, Jimbo Kuu la Mbeya, tunatambua kuwa wapo watunzi na wanamuziki wengi na wazuri. Tupate maelezo kutoka kwa Baba Askofu wetu alipotembelea parokia ya Mango, Jimbo la Mbinga, na kufanya mahojiano na Anthony Venus Mapunda Kateki.
Na katika masuala ya mziki, nani mwanamuziki gani unampenda sana wa kanisa?
Kwa kweli wapo wengi, lakini mziki wa Father KAYETTA nimeupenda sana.
Yeah. I say. Bahati nzuri umemtaja padri ambaye ni wa jimbo letu.
Ndio, nimeupenda sana.
Kumbe unaupenda muziki wake? Wimbo gani kwa mfano wimbo wake?
Nyimbo za Bikira Maria.
Kuna wote unaopiga vizuri na ukipiga unajisikia raha kabisa?
Siwezi kusema kama anaupiga sana kwa sababu kila mwanamuziki anavyotunga nyimbo zake anatunga kulingana na mpangilio wake, ila sisi tunaiga, endapo kama tunapata kopi ya nyimbo zile basi ndio tunaziimba.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Lakini kwa kuzisikiliza mimi kwangu zinaniingia sana.
Unapenda. Basi vizuri, kule Mbeya tuna kongamano la KAYETTA linaanza mwishoni mwa mwezi huu.
Ndio, shukrani sana,
Tunalihitimisha tarehe 2 mwezi wa 7 siku alipofariki. Kwa hiyo nadhani mwaka fulani ukipata nafasi karibu sana.
shukrani sana, asante
Kuna ushauri wote kwa wanakwaya wenzako ambao wanapiga kinanda wengine, unawashauri nini?
Kwa kweli nawashauri waendeleze utume huu kwa sababu kila mmoja Mungu amempa vipawa vyake.
Ndio.
Amempa vipawa vyake, na wakati mwingine pengine tunaweza tukashindwa kutambua kama mimi nimepata kipawa gani kwa sababu sijajihusisha kwenye fani yoyote katika mambo ya kanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pale ninapojihusisha natambua wazi kwamba mimi nipo upande gani. Kwa hiyo wanakwaya, ningependa nitoe ujumbe kwamba aliyekuwa kwenye utume huu basi aendeleze utume huu, kwa sababu kwa namna moja unapoimba kama Mtakatifu Agustino anavyosema, anayeimba vizuri basi anasali maradufu zaidi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na kadri ya mtunga Zaburi anavyosema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, Zaburi ile 150.
Ndio, ndio. Ndio ni sawa. Safi kabisa. Ni hapa tunaye Katekista Anthony kutoka parokia ya Mango ndani ya jimbo la Mbinga.
Ndio. Ndio.
Katika misa iliyoisha muda mfupi uliopita, yeye ndiye ametupigia kinanda na amekipiga vizuri sana. Tatu Mtakatifu. Tunapenda kumshukuru sana Katekista Anthony na ushauri anaotoa kwa wanamuziki wenzake tuzingatie.
Basi Anthony Katekista, asante sana kwa nafasi yako na utume wako. Katekista na uinjilishaji kwa njia ya muziki vinaenda pamoja bila shaka. Mungu akujalie ufanye vizuri zaidi.
Amina. Nami nikushukuru sana kwa niaba ya wanakwaya wote ambao pengine wameshindwa pengine kukutana nao kulingana na pilika pilika ambazo ziko, lakini naamini ujumbe huu
Ndio.
Maria inatukufu la furahisha la tutuliza. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Siku zote.